Nzuri kwa Juma Lokole la leo ni siku yake ya kuzaliwa, imekuwa ni siku pekee kabisa kwake. By the way, pia amepata nafasi nzuri ya zawadi nyingine nzuri. Kwanza Juma, hongera sana kwa kuongeza umri mwingine tena.
Asante sana, asante.
Okay, unatimiza miaka mingapi?
Ah, hiyo haitajwagi.
Juma, so tunajua msemo kweli.
Ni umri ambao nikwambie kitu Roja, ni umri ambao umefikia muda wa kwenda kufanya mazoezi. Magonjwa ambukizi yasinikabili, lakini nimeenda, umri imeenda, alhamdulillah.
Ejigo.
Age go. Ila sijafika 50. Yani 40 sijafika.
37.
36 huko kwenye 37 imefika. Si mdogo.
Okay. Okay. Sawa. Unaizungumzaje kwa siku ya leo?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza moja ya kitu ambacho sikukitarajia ni kitu ambacho kitabaki maishani mwangu miaka na miaka, karne na karne. Umenielewa vizuri? Ni siku ambayo yani hii leo tarehe 25 ya 2026 haitakuja kutoka kichwani kwangu. Sijui, labda siku ambayo nitakuja kutambulisha kwangu.
Una maana gani?
Labda siku nitakuja kutambulisha kwangu.
Juma, umepewa gari leo.
Ndiyo.
Hii ni kampuni ambayo unafanya nayo kazi.
Ndiyo.
Watu wengine wataamini kwamba ulikuwa unawekeza kidogo kidogo kama kauli mbiu yao, leo ndo umetimiza pesa yako, ndo umepewa gari. Hii ni gari ambayo au unawaita wazazi wako wamekupatia bure kabisa au kuna kiasi umetoa?
Sijatoa wallahi lazimu, hata uniletea mashafu sasa hivi unishikishe kitabu kabisa tukufu unishikishe mimi. Sifanyi maigizo, hakuna cha, na wala nilikuwa sijui. Mungu na mtume wallahi.
Na ndio maana umelia kule.
Yaani Mungu na mtume mimi nilijua kwa sababu kila siku wananiulizaga. Toka mwaka jana wananiuliza, Juma, hivi unapenda gari gani? Kama unakumbuka kuna kipindi nilipostigi Prado, nilinunua mwenye Prado. Nilinunua afu sasa sikukaa, nilikuwa na matatizo.
Ukaiuza.
Niliuza. Wala nisiwe muongo, mimi niliuza.
Ulisha kupewa zawadi kubwa kama hii kwenye maisha yako?
Sijawahi. Wallahi sijawahi.
Na kama unasema gari kama hii ulinunua, kwa hiyo bei yake unaijua. Hii bei yake ni shilingi ngapi?
Sasa kule kununua kwake nilikuwa navunja.
Kidogo kidogo.
Si nilikuwa na Prado, nilikuwaga na Crown ya silver. Ehe, alafu nikaja nikanunuaga no, Range ipo. Ile nini ile athlete nini inaitwa zile gari ndefu zile kama nini Alphard.
Alpha, gari yako mwenyewe huijui.
Alphard. Muda mrefu Roja. Muda mrefu kutoka mwaka juzi. Kwa hiyo nilikuja nasema hivi, wanajua ugonjwa wangu mimi ni Prado.
So hii hukuijua kabisa.
Yaani kila nikiingia kama mule ofisini mimi napiga kelele na Prado. Staff wote wamenunuliwa, sio huyu kataka sijui Benz, huyu si kataka nini, huyu si kataka nini. Na sisi nilikuwepo hapa. Mimi nilinyimwa, nilitoswa. Kumbe ndio alikuwa ananiandalia hiki kitu.
Juma, unahisi kwa nini una deserve kupata zawadi hii? Unahisi kwamba wewe ni special sana kuliko wafanyakazi wengine na nasi?
Sio special, nidhamu, kuwaheshimu, kujituma kwenye kazi zao. Kwa sababu pasipo asama kujituma na kuwa na nidhamu kwao, kunikubali mimi kumfanya mtoto wao, leo hii nisingekuwa hapa, wala leo hii tusingedumu miaka hii sasa hivi naenda 10 na tusingedumu pamoja. Discipline ndo kila kitu. Muheshimu kila mtu. Nafanya umbea. Ni ngumu sana mtu kusema eti kukumbatia mtu ambaye unafanya umbea. Anajua unajulikana kabisa mbea ni mtu aina gani, mtu wa asili muda wote. Lakini wao wamenikumbatia, wananifundisha ninapokosea, wananigombeza, umeona, wananikaripia. Kwa hiyo nashukuru.
Ndio hiyo ilikufanya uanze kuwaita wazazi.
Yes. Na tena ananifokea kweli kweli. Kama hilo swala la kuoa sasa hivi jamani, huko ndani ya kukaliki mpaka kwao wanaogopa kwenda. Yaani kule kwao wanaogopa kwenda. Ni ndoa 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 ndoa. Yaani Juma oa. Sisi hatutaki.
Unawaambia kama ushaoa mara ya kwanza?
Wanajua oa tena. Wanajua kabisa na alisha kuongea na mzazi mwenzangu.
Wewe unaona ngumu nini kuoa tena?
Bado
Bado hujapata wa kumuoa au bado?
yupo kwa sababu nina watoto wawili. Kwa hiyo ni kuchagua tu.
Yeah.
Sema huyu wa kwanza, wawili, wawili.
Hivi ni wawili watatu Juma? Yule wa Zanzibar na Ikram.
Zanzibar ndo wa pili na Ikram.
Okay.
Basi.
Na tumeona post yako, nimemuuliza Kusa, nani, Kwisa pale, anasema sijui nini ambacho Juma kinamfanya aogope, lakini nachotaka kumwambia ndoa sio lazima kila mtu aoe au sio lazima kila mtu aolewe. Kwako wewe kuna kitu ambacho kinakutisha kuingia kwenye ndoa?
Hakujanitisha kwa sababu nishadumu kwenye ndoa takriban kama miaka 9.
9.
9. Enzi hizo nimeoa mimi mdogo sana.
Ukiwa na umri gani?
Enzi hizo niko FM Academia, hata huko kwenye media huko yes, jina Lokole, Pacho ndo alinitaga Lokole na Nyoshi.
Ndo ulikotoa jina la Lokole.
Kwa hiyo ni muda mrefu sana nilioa. Najua changamoto za ndoa, nazijua vizuri, hamna mtu anayekuja kunidanganya. Najua changamoto za ndoa. Kwa hiyo yalonikuta, niliyoyaona, mwenzangu aliyoyakuta mpaka ndoa ikavunjika, sitaki tena ajirudia. Acha nijipange, Nikiingia kwenye ndoa nimeingia kwenye ndoa, kwa sababu siwezi kuwa hivi kila siku, lazima nioe.
Okay, sawa. Juma, speaking about watu ambao pia wamehudhuria leo birthday yako, tumemwona Kajala. Kajala ni mmoja kati ya watu wako wa karibu kabisa. Tumemwona Paula, tumemwona Gigy Money. Lakini Juma tunavyofahamu, Juma ni mtu ambaye pia yuko na timu kubwa sana ya marafiki zake, mastaa labda na watu tofauti tofauti. Timu ambayo imekuja leo ni timu ambayo pia ni iko na Juma close, ama wengine tu ni kiburi, bana siendi bana nitaua brand.
So kwa brand wanakujaga kwenye mambo yangu, wananikimbilia nikiwa na matatizo huko. Unajua sisi kazi zetu hizi lazima simu za polisi ziite sana, wananisaidia. Kwa hiyo leo silaumu kwa yule ambaye hajapata nafasi ya kuja, kwa sababu wanakujaga miaka yote, wanakujaga wana majukumu mengine, umenielewa vizuri. Sijui labda wana maradhi, wamekumbwa na maradhi, huwezi jua. Kuna wengine wana kama Lulu Elizabeth Michael kaniomba excuse, Mama Dangote kaniomba excuse, kaniambia mwanangu, nilitamani kuwepo lakini sipo, naenda safari mara moja.
Diamond.
Nasibu yupo katika masuala yake, unajua yupo kwenye production zake za radio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanakesha pale studio staff wote, na ndio maana akaniambia basi na kuachia media hiyo.
Zuchu?
Zuchu nilimpigia simu, lakini sasa Zuchu changamoto yake ni moja, anashuti. Anashuti sasa hivi. Kaniambia Juma, hata Hamisa nimempigia simu. Hamisa Kigambo, tena ngoja nimpigie Hamisa hapa msikie. Kwa ushahidi nimwambie Hamisa.
Juma, ina maana kabla hujaendelea, wakati unaendelea, ina maana unaweza kuniambia kwamba wao wote wana excuse moja kweli? Yani
No. Nikwambie kitu, hata mimi kwenye vitu vyao nakuaga na excuse. Umeelewa?
Au taarifa umechelewa kutoa?
Hiki kitu kilikuwa surprise, yani afu nilikuwa labda nimepangwa watu 10 sijui 20 ndio wawepo hapa. Umeelewa vizuri? Watu 20 tu ndio walikuwa hapa. Lakini sasa hii kadri ya muda watu wanapiga simu, umeona? Kwa hiyo sio kitu.
Mara mwisho niambia utafanyia pale garden.
Ilikuwa garden, ilikuwa kwanza Mlimani City. Baadaye tukaja tukafanya garden. Baadaye tukasema tufanye tu 10 bwana. Huyu hapa Hamisa anampigia simu. Ngoja. Naona simu. Hamisa anashoot Kigamboni. Nilialika watu wote. Sijajua hajaniambia.
Nandi.
Si unajua Nandi ameniomba excuse. Kafanya surgery ya sikio.
Wote hao excuse.
Surgery.
Sasa
Sikio.
Amefanya nini?
Sikio lina kafanya surgery. Subiri mtamuona Nandi sikia siku anakuwa mpya. Kaniomba excuse Nandi.
Umetoa exclusive kwenye birthday yako.
Nandi kafanya surgery ya sikio. Nandi ana baya.
Kalipunguza.
Yeye na surgery dam dam.
Jamani. Kwani ana surgery nyingine?
Msikia?
Nandi ana surgery nyingine?
Kajitengeneza, katoa mafuta, kaongeza shape kidogo, midomo
Kwa sasa hivi na masikio.
Umwache Hamisa labda atakuwa busy.
na masikio. Atakuwa busy kweli, atanipigia na atapiga, lazima apige.
Kwa Nandi ni masikio kayapunguza au kaongeza?
Kapunguza. Anataka na masikio madogo, asisikie kila story.
Kwani
Hataki kusikia kila story, story mbaya hazitaki.
asisikie kila story?
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mimi niwashukuru ndugu yangu, mimi ndio ninakuwa balozi wa kwanza Afrika. Kama kuna mwingine atokee na aje na evidence kama hizi hapa.
Hebu onyesha evidence. Maana wanasema wala labda magumashi sio na nini.
Leo najua kuniroga hawezi. Jina umeona?
Unajua mitandaoni vitu vikienda
Hili hapa.
tuonyeshe kwanza
Huko ndani ni jina lako.
Si fichi fichi, kuna mtu mwingine akionyesha anaficha huku, sio huku, sio huku. Vitu vyangu hivi hapa. Dokoma hizi hapa.
Hii sio katoi.
Katoe. Unajua kusoma? Wewe si umiliki gari? Si umiliki gari wewe, Roger?
Anamiliki ndio.
Anacheka.
Mwache kaka yetu.
Nani anamiliki gari hapa jamani?
Mwache kaka yetu anamiliki gari huyo huko.
Anamiliki najua. Sio Katoo. Juma, majina yangu yote matatu.
Juma Haji.
Funua hizo zingine.
Full documentary, yes, Juma Haji.
Funua hizo zingine.
Na zingine unazitaka eh? Roger, hapa hakuna maigizo. Wasanii wengine hawana magari sasa hivi, wajanja wajanja wanakodisha kwa siku 200,000. Wanakodisha gari kila siku 200,000. Ushuda, lakini wazazi wangu wameniheshimisha. Hakuna nani aje hapa sasa hivi balozi yoyote Afrika hii na aje na document.
Na nasi uliwaambia hiyo ndio dream car yako, sio?
Ya niliwaambia wanajua.
Ndio dream car yako.
Kuna hii gari, alafu kuna ile gari ya kufunuka ile kama ile Harmonize ile. Ndio nilikuwa napenda gari nyeusi. Lakini sasa ile ya kufunuka juu ile wenyewe wanajua, akasema hapana.
BMW.
Sasa mimi ananiuliza, "Wewe Juma, hebu tuma passport yako." Passport? Juma sijui TRA wamekupigia simu TRA. Sijui kuna message ya TRA ilikuja hapa jana. Mama ananiambia hivi, "Wewe Juma, kuna message ya TRA hapa. Nimekwambia hivi tarehe 30 unaenda China. Kuna kampuni tumefungua kwa jina lako, lazima ukaisimamie China." Ha? Mimi? Ndio. Tuma haraka sana. Mimi haya namba hizo hapo. Kumbe ndo mambo haya. TRA mkubwa, TRA, Roger anakujua Mbeya. TRA hii hapa. Hakuna katoa, hakuna katoa, hakuna janja janja. Anayeweza kusema kwamba yeye gari ana gari.
Anaimiliki kwa pesa yake. Atokee aje na evidence kama hizi na wataniona nalo kila siku. No maigizo. Roja wewe piga simu. Kwanza nina mpango wa kufanya press.
Una sehemu ya kulipa.
Kwanza nataka niulize
We Juma, sikia Juma, zinapaki wapi?
Press wiki nzima. Nje CCM. Serikali imetusaidia.
Kuna parking pale kwako?
CCM.
Kuna parking pale.
CCM.
Juma, umeonyesha show ya magari sana sana sana. Tunafahamu kama unajenga. Nyumba yetu tunazindua lini?
Inshallah.
Anasikia una apartments.
Inshallah.
Lini?
Mimi sina mimi bwana, sina hivyo vitu bwana.
Hiyo nyumba yako ya Kigamboni.
Nyumba ya Kigamboni ipi jamani?
Wasiwaambie.
Eti baba mimi na nyumba Kigamboni? Mimi na nyumba Kigamboni? Mzee wangu eti kaitikia. Mimi sina nyumba Kigamboni.
Nataka kutoa siri za kangu.
Na yule ana swali, unaona na sigda ile pale. Sio sigda ya uongo ile pale, tochi ile.
Hebu njoo tuambie bana.
Inamsaidia kesho akhera ile. Tochi ile haiwezi kukaa mbele kwanza kuwadanganya umma.
Njoo bana.
Adanganyi na hawezi kudanganya. Ile tochi kapewa na Mungu, ana swali swala tano. Yeye mwenyewe mimi mwenyewe wewe nimekuonyesha tochi zangu na mimi sigida zangu hoja zione. Eti Roja hataki sigida zangu. Leo naomba wewe umthibitishie. Hizi sio sigida hizi.
Kwanza wanatakiwa waambie wewe ndo influencer
Mshikie hii.
Wa kwanza.
na balozi wa kwanza East Africa hii.
Hakuna nani?
Wengine wote wanapiga kelele. Kama yupo mwanaume aseme kampuni yake kama ilimpata paso atokee.
Baba nikwambie kitu, wanaenda pale kuna kampuni zinaweka majina yao brand. Hawaleti namba kama hivyo.
Si hatuweki na naso wala nini, hilo jina lake.
Hatuweki nanasi jina na.
Kwani ni kweli Juma hajatoa hata shilingi 100 kwenye hii gari?
Hajatoa hata shilingi 100 na tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na sisi tunafunga. Kama Juma ametoa hata shilingi 100, funga zetu zote zisikubalike.
Mama yangu kafunga 6.
Hajatoa hata shilingi 100.
Ni kitu gani?
Watu wanaweza kusema oh.